Habari za muda huu wana Bright Future. Leo nimechelewa kidogo kutoa masomo haya, lakini naamini mtakapoamka mtayakuta na mtasikiliza, mtajifunza na tutapata kitu. Baada ya mfululizo wa masomo ya siku mbili, leo tutaendelea na somo kuhusu wasambazaji. Na itakuwa nagusia pande zote mbili kwa maana ya msambazaji, lakini itakuwa nagusia kiongozi wake kwa maana ya upliner. Downliner ni wewe tuseme ambaye ni wewe uliyesajiliwa, aliyeko juu yako anaitwa upliner, lakini aliyeko chini yako anaitwa downliner. Yeah, hiyo ndo lugha ya biashara tunayoitumia huku. Kiongozi wako anaitwa upliner. Sasa kwa maana ya mtu wa kwanza tutaanza na msambazaji yule kama tulivyojifunza msambazaji wa aina ya kwanza ambaye ni msambazaji anayenunua bidhaa kwa ajili ya matumizi yake. Ili msambazaji huyu afanikiwe, kitu cha kwanza yeye mwenyewe anatakiwa kujua anatakiwa kufanya nini ili kufanikiwa, kwa sababu mafanikio ni jambo la hiari, sio jambo la lazima. Sio lazima kila mtu afanikiwe, ila inawezekana kila mtu kufanikiwa. Kwa hiyo sasa mafanikio pia yana grade, yana viwango, kwamba kwa mfano mimi kama mimi, mafanikio yangu ambayo huwa nayahesabu katika maisha yangu ni mtu kunielewa. Yaani mtu akinielewa, hapo mimi nahesabu nimefanikiwa sana kueleweka. Kwa hiyo mafanikio mengine ni matokeo tu ya kueleweka vizuri kwa watu. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio yangu. Sasa mafanikio yamegawanyika. Kuna wengine wanataka mafanikio ya safari, mwingine anataka mafanikio ya gari, mwingine anataka mafanikio ya pesa, mwingine anataka tu amefanikiwa kufika kwenye ofisi za BF Suma, mwingine amefanikiwa tu kupata kitabu, mwingine amefanikiwa kufanya usajili. Kwa hiyo mafanikio yamegawanyika kwenye sehemu mbalimbali. Kwa hiyo jambo la kwanza ni lazima huyu anayesajiliwa kama mnunuzi au kama msambazaji ambaye atakuwa ananunua bidhaa kwa ajili ya matumizi yake yeye, ajue anahitaji kufanikiwa katika kitu gani, kama ni afya, kama ni kitu chochote, kama ni uchumi, aone kwamba mimi nataka kufanikiwa kwenye uchumi au pote kwenye afya na uchumi. Kwa hiyo kitu cha kumsaidia cha kwanza ni kuhudhuria masomo. Ahudhurie masomo, hata kama hataweza kuhudhuria masomo, atafute mbinu za kujifunza, tunaita njia za kupata taarifa. Njia hizi za kupata taarifa zimegawanyika kwenye sehemu mbalimbali. Njia ya kwanza ya kupata taarifa ni njia kupitia madarasa au mafunzo yanayotolewa kwenye ofisi zote za hii kampuni ya BF Suma Tanzania. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni ya kufundishwa na kiongozi wako au mtu yeyote ambaye amesha kutangulia. Njia ya tatu ni kutafuta kupitia site mbalimbali, tunaita search engine. Kwa mfano kutafuta taarifa za bidhaa labda Anatic. Ukiandika Google Anatic itakuletea vizuri kabisa. Search engine nyingine ni Facebook. Ukienda Facebook ukiandika Anatic kwa maana ya sabuni itakuletea. Lakini pia ukienda YouTube utaandika na itakuletea. Hizo zote ni search engine ambazo tunaweza kuzitumia kwa ajili ya kupata manufaa makubwa ya kuelewa bidhaa na kuelewa tunawapelekea nani kwa ajili ya matumizi gani. Kwa hiyo huyu ambaye ni tunamuita msambazaji wa kuchukua kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, msambazaji huyu atachukua kutokana na mafunzo ambayo atakuwa amepewa. Sio rahisi sana mtu kununua kitu ambacho hakifahamu. Kwa hiyo kitu kingine kama nilivyosema ni mafunzo. Lakini kitu cha tatu ni namna ambavyo atapata watu ambao watawahudumia yeye. Watu ambao watahudumia yeye, watu wa kwanza ni wateja. Watu wa pili ni watu ambao watanunua kupitia kadi yake yeye. Kwa maana gani? Kwa maana hii kwamba mimi ni msambazaji mimi nahitaji tu kutumia, lakini nina ndugu, nina marafiki, nina jamaa, ninaenda kwenye sherehe mbalimbali za harusi na nakuta watu hawali keki. Ukitumia nafasi hiyo kama fursa ambayo itakuwa ni fursa nzuri, itakuwa ni vizuri zaidi kuwashirikisha watu kwamba wewe kwa changamoto yako mimi naweza nikakusaidia. Mara nyingi watu ambao ni wasambazaji kupitia kununua, wao huwa wanakuwa na shuhuda zao binafsi. Kwa hiyo kupitia zile shuhuda binafsi zitawafanya watu wengine kununua bidhaa. Kwa hiyo ni vema pia mtu akatumia shuhuda yake kuwa vizuri, kumfikishia mtu taarifa, lakini shuhuda iwe ya kweli na taarifa zinazotolewa ziwe taarifa ambazo zimejaa, zina ujazo. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya msingi kwa mtu wa kwanza ambaye ni mtu ambaye ananunua bidhaa kama msambazaji ananunua bidhaa kwa ajili ya matumizi yake. Lakini kitu kingine, msambazaji huyu ili afanikiwe ni lazima ajue kwamba atafanikiwa vipi. Mafanikio mengine BF Suma ni faida tunazopata kutoka BF Suma. Kama tulivyojifunza jana, ni vema kufuatilia somo la jana pia kuzijua zile faida, maana zile faida ndio zitakazo kusaidia wewe kukua, kwamba mwezi huu nilifanya tageti hii ikawa ndogo, mwezi huu nitafanya kubwa zaidi. Kwa hiyo kila siku unapopata pesa nyingi zaidi kwa maana ya bonus, itakusaidia wewe kukua zaidi, kwa sababu ile pesa ni changamoto, ile pesa ni njia, ile pesa ni ufunguo, ile pesa inaongeza hali mpya kwenye kufanya kazi. Kwa hiyo ni washauri tu kwamba jambo hili ni la msingi kwa mtu yeyote na yeyote anaweza kufanya. Karibu kwenye sura inayofuata ambapo tutaenda kumzungumzia msambazaji anayesambaza kwa muda wake wa ziada.